Waliotuwekea hawa wazee wetu misingi ya kutokubaguana. Mnanifahamu? Huyu Lissu mbaya alaaniwe, asiposhughulikiwa na chama chake tukikatae, si ndio maneno yake? Sawa sawa. Nataka nitumie muda kidogo hapa. Ndugu zangu, katika nchi hii hatukuwekewa utaratibu wa kutokubaguana. Ukweli wa Mungu ni kwamba ubaguzi ulianza mapema sana katika nchi yetu mara baada ya uhuru. Na huo ubaguzi uliwekwa kwenye katiba yetu na kwenye sheria zetu na kwenye matendo ya serikali zetu. Mnataka niwape mfano? Jeshi letu linaitwaje? Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania lilianzishwa miaka 60 iliyopita baada ya jeshi tuliloachiwa na Waingereza kuasi na kutaka kumpindua Nyerere. Tarehe 25 Januari mwaka 64, wiki moja baada ya maasi. Yale maasi yalizimwa na majeshi ya Uingereza. Mwalimu Nyerere aliomba msaada wa Malkia ili kuokoa urais wake kutoka kwa waasi wa jeshi la Tanganyika. Tarehe 25 Januari, wiki moja baada ya maasi yale, Mwalimu Nyerere alihutubia taifa akasema hivi: tutaanzisha jeshi jipya na hilo jeshi litakuwa ni jeshi la wananchi wa Tanzania kweli, wa Tanganyika, tulikuwa tujaungana na Zanzibar. Na sharti la kwanza la kuwa mwanajeshi lazima uwe mwanachama wa TANU. Uwe mwanachama. Na akasema umoja wa vijana wa TANU walikuwa wanaitwa TANU Youth League, waende kwa wakuu wa wilaya wakajiandikishe ili waingie kwenye hili jeshi jipya. JWTZ liliundwa kama jeshi la chama cha siasa cha TANU. Mnashangaa wakiwa ma CCM hawa wanajeshi? Mnashangaa? Ukweli ni kwamba yeyote yule wa umri wangu mimi, yeyote yule wa umri wangu mimi aliyekwenda chuo kikuu au chuo cha ualimu au chuo kingine chochote nchi hii, lazima alipitia jeshini, na alipopitia jeshini lazima alipewa kadi ya CCM. Lazima. Na ukienda chuo kikuu huulizwi vyeti vyako vya shule kwanza, unaulizwa kadi ya CCM. Mnanielewa? Huo sio ubaguzi ni nini? Kama we sio mwanatanu, huwezi ukajiunga na jeshi, huwezi ukajiunga na polisi, huwezi ukapata kazi serikalini, huwezi ukaingia chuo kikuu, huwezi ukapata chochote nchi hii. Sio ubaguzi ni nini? Huwezi ukagombea kama sio mwanachama wa TANU, huwezi ukagombea wenyekiti wa kijiji wala udiwani wala ubunge wala urais. Huo sio ubaguzi ni nini? Uliwekwa kwenye katiba tangu mwaka 64. Mnanifahamu? Kwa usipokuwa na kadi yao wala usihangaike. Huo sio ubaguzi ni nini? Tumekwenda sasa tunagombania haya mambo ya Zanzibar. Mambo haya ugomvi umeanzia kwa sababu nimesema huyu Mzanzibari kwa sababu ya katiba hii ananyang'anya ardhi za wananchi wa Tanganyika, anagawia mashoga zake Uarabuni. Si ndivyo nilivyosema? Imewauma kweli kweli.
Hakuna aliyesema ni uongo. Hakuna aliyesema ni uongo, kwa sababu ni kweli. Ananyakua ardhi ya Masai everywhere, ananyang'anya watu ardhi kila mahali, ameuza bandari zetu zote, sio za kwao, kwa sababu tu ya katiba. Katiba ndio inamfanya awe rais, na akiwa rais anakuwa Mungu, na kwa sababu Mungu ananyakua mali zote za huku kwetu, ni kwa sababu ya katiba. Sasa wanapiga kelele sana kwa sababu tumemgusa Mungu Malkia. Lakini ukweli ni kwamba ubaguzi uko kwenye katiba. Jana nilisema Dodoma, katiba ya Zanzibar. Tuna katiba mbili nchi hii, moja hii ya Jamhuri, nyingine ya Zanzibar. Ya Zanzibar inasema kutakuwa na Mzanzibari. Hawazungumzi habari ya Mtanzania. Kutakuwa na Mzanzibari. Kuna nchi ya Zanzibar, na hiyo nchi ya Zanzibar ni nchi ya watu wanaitwa Wazanzibari. Na hawa Wazanzibari wana haki na fursa. Unanielewa? Na wana haki na fursa Zanzibar kwao na huku kwetu. Huku kwetu wakija wakijiandikisha kupiga kura, wataandikishwa, watapiga kura. Wewe Watanganyika huwezi ukapiga kura Zanzibar na Utanzania wako. Iko kwenye katiba na sheria ya uchaguzi ya Zanzibar. Sio ubaguzi nini? Niambieni watu wa Morogoro. Ukiwa Mzanzibari una haki ya kumiliki ardhi Zanzibar, una haki ya kumiliki ardhi huku. Ukiwa Mtanganyika, kama huna ardhi huku, hutaipata kule, kwa sababu sheria za ardhi za Zanzibar zinasema ardhi ya kule ni ya Wazanzibari, wana haki na fursa kule huku. Kwa katiba yetu, mkuu wa wilaya mlikuwa mnamsema sema hapa anaitwa nani? Shaka Hamdu. Yule alikuwa mwenezi wa CCM majuzi. Shaka Hamdu kitu gani sijui. Ndio mkuu wa wilaya wa wapi? Kilosa, sio? Yule ni wa wapi? Ni wa Kigoma. Ni Mzanzibari au sio? Ukiwa Mzanzibari una haki ya kuwa mkuu wa wilaya kule na kuwa mkuu wa wilaya Kilosa. Wewe wa hapa mkuu wa wilaya Zanzibar. Inawezekana. Ukiwa Mzanzibari una haki ya kuwa mbunge kule na una haki ya kuja Dodoma kwenye bunge la huku. Ukiwa Mtanganyika unaweza kwenda kuwa mbunge kule. Kule ni kwa Wazanzibari. Haki za kule na fursa za kule ni za kwao, sio za kwetu. Huo sio ubaguzi, na umeandikwa kwenye katiba. Kwa hiyo CCM hawa wanapotuambia baba wa taifa alituachia undugu, mapendano, haya maneno haya ya katiba yao, haya ni maneno ya mapendano, haya ni maneno ya umoja, haya ni ya umoja. Ukikutana nao chini, mkiwa nje ya nani, wanasema hapo mheshimiwa ulisema kweli. Tuna katiba ambazo zimetengeneza ubaguzi mkubwa. Ubaguzi mkubwa uko kwenye katiba zetu mbili. Huku wanazungumza mapendano, umoja, undugu, Nini? Hiyo ni uongo wa kuaminisha wasiojua. Unanielewa? Sasa wanakasirika kwa sababu haya maneno yamesemwa na mtu ambaye anajua tarehe yake ya kufa. Nani anayejua siku yake ya kufa au saa? Nani anayejua atafia wapi? Hakuna, au sio? Ila kila mmoja wetu anajua atakufa, au sio? Kwa hiyo usiogope kitu ambacho ukijui, hujui, kama wanavyosema watu wa kanisani kwetu, hatujui siku wala. Unaogopa nini wakati hujui? Unaelewa? Na huyo bwana mkubwa huko asipoamua hufi ng'o, anaamua kwa, niulizeni mie. Unaelewa? Niulizeni mie. Kwa msiogope. Kama ingekuwa ni kutishana, kuna mtu ambaye angeogopa kama mie? Wewe unafikiri kwa nini niko si niko vile vile wa siku zote? Na chechemea chechemea kidogo tu. Kwa sababu tusitishane. Najua kuna siku nitakufa, sijui siku wala saa. Kwa hiyo tusitishwe, tufanye ni huo. Tumewaita kwenye maandamano na hamjajitokeza kwa wingi sana, lakini tumewaita kwa sababu hiyo, kwa sababu njia iliyobaki sasa, kwa vile hawataki mazungumzo, iliyobaki ni kuitafuta barabarani na mitaani kwa maandamano, kwa nguvu za umma. Tusipopata kwa njia hizo tumekwisha. Mnanielewa? Nani amenielewa? Mmenielewa Morogoro? Basi kama mmenielewa, nawashukuruni sana. Tutakutana siku nyingine na Mungu awabariki sana.